Karibu na ujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Mantiki TV, mantiki.com. Ni kujuze tu kwamba unaweza ukasubscribe, kushare na vile vile unaweza tukuta kwenye mtandao wa Facebook ukaandika Mantiki TV utatunasa vema. Leo mzalendo wa tarafa la Fizi ambaye anaishi huko Kanada, Marekani, Malekesa Oboo amekuja katika tarafa la Fizi ili kuwaomba raia wa tarafa lake la Fizi kuwa makini, maana kura moja inaweza badilisha nchi na kura moja inaweza ikaharibu nchi. Akiwa na maana watu wa tarafa lake la Fizi wakichagua vizuri wanaweza tengeneza tarafa lao, na wasipochagua vizuri wanaweza haribu tarafa lao. Na pia amewajuza nini maana ya mbunge na nini kazi ya mbunge.
Kazi ya député. Député ana kazi gani? Kwa nini tutajua kazi ya député? Kwa nini? Ota musha kakuya kabiko munisamee, ni kawaida yetu au Murundi banatutumikiaka ni vile hata Wakongomani wanatumika. Utapatia mtu shamba wewe na aujue kenye atafanya kushamba, inawezekana mpaka ujue mtu atalima shamba yangu kutoa nyofu kabisa nisione, na hivyo shamba iwe propre. Ndio kazi yake yenye itakufanyia. Sasa unaijua utakuwa na uwezo wa kwenda kumcontrol, manake kumchunguza. Sasa unajua kazi unampatia. Sisi ndio tunapatia wa député kazi. Tunajua kwa ili tuwachunguze siku moja. Sa ndio babosi hao ndio sie baraia. Ule mtu tunaenda kuchagua, tumchague tujue atafanya kazi gani yenye anafanyaka, sie tuyue sie. Sasa tutamchunguza. Cha kwanza yeye ni mtu akwenda kuwa katika shauri kule kwa Assemblée Générale. Sawa? Anakuwa au anaikala moja. Nadhani mlisikia wakati walisema banya abafiki mu assemblée banakuwa bavutiwe. Mlisikia vile wakati moya? Kuna mwenye tulivotiwa huku hakuingia hata siku moja. Mnamjua? Hatutasema jina. Kama mjue basi kazi yenu. Hamjua lakini kuna mwenye anamjua hapa. Hakuingia wafize, hakuingia kama assemblée hata siku moja.
Nani?
Niwaambie.
Walulendo. Huyo Walulendo nani?
Watakasirika. Eh? Ana mimi ndio nisema, ni mimi ndio nisema.
Walulendo huyu.
Ule wanasema kweli. Hakuingia mbunge, ule afanye kazi yake. Afanye kazi. Wewe unakuja huyu nitakuwa député atakuwa au nisikia anaingia mbunge. Anasema shida zetu, uzisikie kama anazisema kweli. Sawa? Bo, baada ya pili ni kusema kwamba ni mtu ambaye ana vote loi. Kuvote mu Kiswahili ni kuchagua masheria. Sababu bila sheria kuchaguliwa tutakuwa sawa vile nyama mpori. Nyama banagombana kuna mwenye atawajije, banaoana kuna mwenye atastaki mwenzake. Manake kuwa nyama habana sheria. Sasa sie bunge wetu député ni wa kwenda kuvote maloi. Sasa loi moja banasema loi Tshiani. Mwenye kuzaliwa na baba na mama Mkongomani asiwe president. Ule tulimsifu sana kabisa. Sasa inji yetu hii mkasikia ba president wenyewe waisha kuwa vote. Cho nani huyo ndio nani wa kwanza? Eh? Kasavubu. Mnajua kama ana mkongomani halisi. Mnajua vile? Ana hapo mkongomani halisi.
Iko Mkongo.
Eh?
Mkongo.
Mkongo akina hapo halisi. Biko bakuya kuyu. Anaingia muinji yetu na gharama watu mingi sana sana. Na ndio baba yao mwenzao. Wa pili Mobutu, nani wa wasiwasi. Amkusikaka vile mama ye mkongo na baba hapo nani? Atisirika. Tunaenda mwingine Desire Kabila ndio ule tunajua ni Wakatanga kabisa. Eh? Huyu Kanambe naye wa wapi? Mwingine gani? Shoro wako nani? Wasiwasi. Leo ndio tunapata sasa huyu mtoto wa Tshisekedi mkongomani. Ndio maana wazee wakasema hapana, inafaa tutie mkongomani wa mama na baba kucheo zimoja za nchi kama vile president, ministre de defense, wakazitaa pale ekonomi vitu mbili ile yenyewe kamata nchi kabisa mpaka awe mtoto anazaliwa baba mkongomani mama mkongomani.